TBC.
Jeshi la Kujenga Taifa JKT kikosi cha 841 Mafinga kimeadhimisha miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, kujivunia mafanikio kwa uzalishaji mali kwa asilimia 70 na kuanza kujenga kiwanda cha kusindika unga wa mahindi.
Kaimu mkuu wa kikosi cha 841 Captain Victor Nkya amesema kikosi hicho chenye miradi ya kilimo na ufugaji kinaunga mkono juhudi za serikali, kinaunga mkono juhudi za Rais John Magufuli za kujenga Tanzania ya viwanda. Taarifa zaidi na Irene Makalinga kutoka Iringa.
Viongozi waandamizi wa jeshi wakijionea shughuli hizo zinazofanywa na vijana wa JKT kuwajengea uwezo wa jasiriamali wakirudi uraiani na kuwa wazalendo kwa taifa lao. Kaimu mkuu wa kikosi cha JKT Mafinga anasema kiwanda kidogo cha usindikaji sembe kitaongeza mapato ya kikosi.
Kiwanda kile kinaandaliwa kibiashara. Kwanza, Mheshimiwa Rais ameshaelekeza kwamba JKT irudi katika nafasi yake, tuone turudi katika nafasi ya kuweza kujilisha. Sasa lazima tuendeshe kibiashara, tupate fedha kwa ajili ya kutuhudumia katika mahitaji mengine, lakini pia mazao yanayotokana pale yatatumika kwa ajili ya kulisha vijana wetu.
Mgeni rasmi katika maadhimisho ya miaka 50 ya JKT Mafinga ni Kanali mstaafu Pius Chale, ambapo amesema kikosi hicho ni miongoni mwa vikosi vilivyokuwa vinara kwa uzalishaji wa mazao ya chakula na mifugo, lakini ulishuka baada ya mabadiliko kutokea.
Jukumu la kwanza tujue kabisa ni uzalishaji mali, tuzalishe na tuweze kujitegemea. Na jukumu la pili liwe ni mafunzo kwa vijana wetu, na jukumu la tatu liwe ni malezi bora kwa vijana wetu.
Kikosi cha Mafinga JKT kinamiliki shule ya sekondari Kawawa iliyopo wilayani Mufindi ambayo inafanya vizuri kitaaluma.
Tumejifunza nidhamu na uzalendo tunao. Pia tuna uoga wa kuharibu. Tuna nia ya dhati ya kuleta kilicho bora, kwa kuwa tumejifunza kuleta kilicho bora.
Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Naam.